Hamasa ya Leo. Binadamu wote tuna asili ya uvivu. Hakuna mtu anayependa kuchoka, na kila mtu anapenda starehe ama mapumziko mazuri. Ugunduzi wote unaotokea duniani mpaka sasa ni njia za kutafuta jinsi ya kurahisisha kazi. Kazi ambazo zamani zilikuwa zinafanyika kwa nguvu na watu wengi, sasa zinafanyika na watu wachache na wanatumia nguvu kidogo sana. Sasa kiujumla wake ni kwamba sisi sote ni wavivu na wote tuna mahitaji. Swali ni nani atatutimizia mahitaji yetu? Hata tukirahisisha kazi kwa mashine ya aina gani, bado atahitajika mtu ili aweze kuiendesha mashine hiyo. Kwa mfano, kompyuta ina uwezo sawa na akili ya binadamu. Inahifadhi taarifa, inahusisha kumbukumbu, lakini bado haiwezi kufanya kazi bila ya kuendeshwa na binadamu. Sasa unawezaje kuushinda uvivu ambao upo ndani yako kwa asili? Unawezaje kufurahia kuamka asubuhi na kwenda kufanya kazi? Ni rahisi sana kuushinda uvivu wako. Na njia ya kushinda uvivu ni kuwa na malengo pamoja na mipango ambayo itakupatia mafanikio unayohitaji maishani. Ili uweze kuifurahia kazi, ni lazima uweze kupata picha ya mafanikio utakayoyapata kutokana na kufanya kazi hiyo. Wengi wetu bado tunakuwa wavivu kufanya kazi kwa sababu hatujaweka malengo au malengo tuliyojiwekea ni madogo sana. Hivyo hakuna ule msukumo wa ndani unaotusukuma ili kuweza kuyafikia malengo au mafanikio hayo. Ukiwa na malengo makubwa na ukiweza kuiona picha kubwa ya jinsi gani maisha yako yatakuwa mazuri pamoja na ya wale wanaokuzunguka, kwa vile tu wewe utafikia malengo yako, basi utapata msukumo mkubwa sana kutoka ndani yako ambao utakufanya uweze kuyafikia malengo yako kirahisi zaidi. Kwa msukumo huo, hata kazi unayoifanya hautaiona tena kama kazi, bali utaiona kama ni njia ya kukufikisha kule unakotaka kwenda. Ukishaweza kuiona kazi kama sehemu ya maisha, basi uvivu utakuwa ndio mwisho wako. Jaribu hili, naamini utafanikiwa.